Wakati mwingine hii mikopo, mnatuwekeaga masharti mpaka sisi kule kitaa hatuwaelewi. Sasa maadam fedha hizi zimekuja maalum kwa ajili yetu. Rais wetu ametukumbuka. Hizi bilioni 10 hizi namna mnavyozitoa, mtutazame kwa sura ambayo yale masharti hatuna uwezo. Ndio maana Dr. Samia akatuletea, punguzeni yale masharti ugumu ili na sisi tupate. Sisi tukishajiunga kwenye kikundi basi kile kikundi ndio dhamana. Ukianza tena mtu alete hati ya nyumba, sasa unatuchanganya kwa sababu biashara zetu sisi ni ndogo ndogo. Biashara zetu sisi ni ndogo ndogo. Ukianza mambo ya hati ya nyumba tena unatuchanganya. Unatuchanganya kwa sababu tumejikusanya miaka mingi kupata ile hati. Sasa tena ukisema tulete kwenye mkopo wa kikundi kidogo inakuwa mtihani. Lakini pia kwa sababu ninyi ni wazoefu, hata tunapokuja mtu mmoja mmoja, angalia biashara yangu, nipe mkopo kiasi kidogo, niwe nakuwa na wewe, hata wewe wa benki utafaidika.